Wananchi wa Kilombero hatuwezi kumbeza rais wetu kwa sababu kuna mtu yuko nje ya nchi huko kasema sijui kuna wizi, sijui kuna namna gani. Yeye na familia yake watu wanaibeza rais wetu, usivunjike moyo. Rais akisema mtoto wake akae sehemu hapa apate nafasi, maneno hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama mimi mtoto wa fundi cherehani napata nafasi tu bunge la kwanza kuteuliwa kuwa naibu waziri. Wanu, Mheshimiwa Wanu tuko naye kipindi cha tatu kupewa naibu waziri, nongo mpaka kwenye mnaandika andika huko kwenye mitandao. Nongo. Nchi imeuzwa, wameuza watoto. Hivi Abduli leo ukimwangalia na wema wake yule anavaa senduzi na kanzu, atauza nchi yetu? Hayo ndio alisema wakati wa Ridhiwani hapa, braza wangu. Ridhiwani aliambiwa magorofa ya bandari, hata nilikuwa sijui kama ya bandari wakati ule, nikamuuliza mzee, magorofa yale mapacha ya kwako kumbe? Mimi nakufa njaa chuo hapa nitoe bana. Akasema uongo tu. Kila mali ya Ridhiwani. Leo kiko wapi? Tunakula naye kantini pale braza wangu pamoja. Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo akina Abduli hawa Mungu awape nguvu tu. Haya yatapita, tutasonga mbele pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya niseme sisi tunataka kufungua wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Tumesaini barabara ya Ifakara kwenda Malinyi, baadaye itaenda Songea. Tumesaini barabara ya Ifakara kwenda Mahenge Lindi. Tumesaini barabara ya Ifakara kwenda Mlimba. Mwenyezi Mungu nakuomba mjalie Rais Samia apate fedha, barabara hizi zianze, wananchi wetu wapate raha. Na rais katika hotuba yake amesema uwekezaji mkubwa wa dola bilioni 42 unakuja katika gesi. Tunaunga mkono. Tunaunga mkono uwekezaji wa bandari ya Bagamoyo unganisha na Kwala, SGR iende katika bandari ya Dar es Salaam. Tumeokoa bilioni 256 katika uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Tuliwezwa hapa, tulitukanwa, mjadala ulikuwa nchi nzima hapa kuhusu uwekezaji wa bandari. Leo nani anasema kwamba tumeokoa bilioni 256? Hakuna. Narudia kumpa nguvu Mheshimiwa Rais, nimwambie akithibitika mbele ya Mwenyezi Mungu jambo hili, akiulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya hukumu, anaweza kujitetea, lina maslahi na wananchi wa Tanzania, alifanye, asirudi nyuma. Tutaendelea, watu wataendelea kupinga na kusema na mazali Mwenyezi Mungu si Asumani. Tumepata mifano ya nchi nyingine hapo yametokea kama ya Tanzania. Watanzania wameamka sasa, wanasema kumbe nchi yao inachochewa.